Alam tara anna Allaha anzala minas samai maa, huoni bwana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha kutoka mbinguni maji. Kama tunavyosema siku zote hizi suwarul makia, sehemu kubwa ya maudhui zake ni kuturudisha katika tauhidi na mambo ya itikadi, ili iwe wepesi kwetu sisi kumjua Mwenyezi Mungu, na kwa kumjua huko itupelekee kumwabudu. Tumeyasema sana na ikafikia pahala tukasema kosa kubwa linalofanywa sasa hivi na wahubiri sisi wa kisasa, tunawataka watu waende katika utendaji moja kwa moja kabla ya kuwashibisha Mungu nani. Waswahili wana maneno yao wanasema, asiyekujua hakuthamini. Asiyekujua lazima apatikane anayekujua, ndo atakuweka katika thamani yako inayostahili. Leo hii niwaambie kweli, wengi sie tumekuwa wazito wa kutekeleza maagizo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu yake kubwa, bado hatujamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipasavyo. Tuna ishara ishara tu. Tauhidi inatutaka tuisome ili itufikishe kumjua Mwenyezi Mungu kwanza, na tukishamjua, kama vile unavyomuogopa polisi. Watu wote tunajua kazi ya polisi bwana. Basi Mwenyezi Mungu wengi hatujamjua. Nikupe kazi ambayo inayotakiwa katika aya hii. Inakutaka urudishe uoni wako na mambo yako kutizama hii kazi hapa, kutizama hii kazi hapa. Mungu anasema wewe ukitaka kunijua mimi vizuri, tizama hii kazi. Kazi gani? Kwamba mawingu huwa yakanywesha maji, maji yale yakaja ardhini, ikawa ni sababu ya sisi kupata mazao, yakiwemo haya matunda aliyoyataja hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mwanasayansi yoyote aliyosababisha jambo lile, hayupo, isipokuwa mwanasayansi kama itavyokuja kusema huku mbele, yeye atasoma atagundua tu kwamba kuna mvua inaanzia wapi, sijui nini. Tumeelewana vizuri? Tizama nchi yetu sasa hivi inakaribia huu mwaka wa 4 hatuna mvua jamani. Hatuna mvua kwa maana ya mvua, tuna mawaga, mvua za sharashara. Lakini wakulima wanaotegemea mvua na wafugaji wanaotegemea mvua, hilo wanalijua. Wamemaliza kila kitu. Mvua ya miaka 4 Tanzania haijaja. Haijaja. Watu hawajavuna. Wanalima lakini hawaja, kwa sababu huwezi kuvuna bila ya kumea. Kimee kwanza ndio upate kufanyaje? Kwani wanasayansi hawapo? Watuletee basi mvua. Hakuna mwenye kuleta mvua ila Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Vimemea, vimekauka sasa hivi.
Lazima vikauke kwa sababu maji, Mungu hapa anakupasiri, maji ndio yanayofanya mimea hii. Sawa? Maji. Sasa anakwambia bwana, kuwa makini, anaofanya hayo Mungu muabudu, ndio maana yake. Sawa? Ndio akasema alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'an, maji mengi. Imekuja kwa nakira Kwa sababu mvua sio namna moja. Kuna mvua ya mawe, maan, kuna zile maji yanayotoka mbinguni, mengine mnaita nini? Thaluji, yote yanatoka mbinguni yale. Maan, kuna mvua za vuli. Maan, kuna mvua za masika. Ndo maan imekuja kwa tanwini, maji ya aina yoyote yanayotoka mbinguni inahusiana, hakuna anayeyatoa yale ila fa akhrajna bihi, na tukatoa kwa sababu ya maji hayo thamaratin, matunda mbalimbali mbali. Matunda yote yanahitaji maji, tena maji yenyewe kutoka wapi? Mbinguni. Unaweza kusema kuna maji ya ardhini, haya yanatoka mbinguni, ndio yanakwenda ardhini, yanatoka mbinguni. Kuna kazi kubwa hapo inafanyika na wasomi wanaijua. Matunda hayo mukhtalifan alwanuha, hali ya kutofautiana rangi zake. Kuna mekundu, kuna meusi, kuna ya buluu, kuna ya njano, kuna ya kijani kibichi, kuna ya kijani afadhali. Ndizi rangi gani? Ndizi ina rangi ngapi? Hazisabiki mzee. Wewe utajua ndizi za Kibosho, mwingine atajua ndizi za Kondoa, kuna ndizi za Morogoro. Kuna sehemu moja Morogoro inaitwa Ulaya, inaitwa Ulaya Morogoro, hapo nishawahi kufika. Kuna kila aina ya ndizi. Nani kafika kule? Umefika eh? Ulaya ipo kati ya Kilosa na Iringa. Mimi nalima kule. Msalie Mtume Muhammad. Ushafika wewe kwani si Morogoro? Kunaitwa hivyo, jina lake unaitwa? Na sababu ya Ulaya kule maanake hakuna msimu. Ndizi inatoka huko, chungwa linatoka huko, sijui ukose nini, tutakuja kueleza mbele hapo. Mmeelewa vizuri eh? Alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi thamaratin, matunda. Mungu ameyataja matunda kutokana na umuhimu wake wa matunda. Bahati mbaya siku hizi watu hawali matunda. Kula matunda katika kila msimu wa tunda. Ukiona sasa chungwa wakati wake umefika, usiache kula. Mwili wako unahitaji chungwa katika msimu ule, hauhitaji embe. Ukifika msimu wa maembe, jua sasa mwili kwa namna Mungu alivyouumba unataka embe, kula embe, usiache tunda la msimu. Sasa mananasi kula kwa wingi, mwili wako Mungu alivyoumba unataka mananasi. Mmenielewa vizuri? Unakaa mwaka mzima hujakula tunda bwana. Matunda yako mpaka peponi Mungu ameweka. Mwili wako unahitaji sana matunda. Moja katika faida kubwa za matunda, mtu uzeeki. Yaani kuzeeka ile nyanga nyanga, utakuwa na umri mkubwa tu, lakini mwili wako hauchoki. Kula sana matunda tuli eh? Na mimi nitakwambia kuna baadhi ya matunda ukila dawa kabisa, hata yale mambo ya usiku yale. Nakula tu pale, zinauzwa dawa pale, zina majina tu mza pale mlangoni. Juzi nimepita nimemkuta mtu mmoja anauza pale kifurushi kifurushi kifurushi. Sasa kifurushi hichi cha simu gani? Watu wanaenda kujiunga, network hakuna nyumbani, hakuna nini? Majina mnayo kifurushi. Sasa mimi nikaangalia cha Tigo cha nini, kumbe mtu ana mzizi wake kama huu. Mnaumia matumbo, mnaumia matumbo, mnaumia. Unalijua tikiti maji? Tumia tikiti maji kwa wingi kuanzia leo. Kula lile tikiti kila kitu, acha maganda tu, alafu utanipigia simu. Umeelewa vizuri? Basi wauza matikiti msiache kuniona.
Changanya tikiti na tende. Tikiti au unaweza kufanya juisi ya watermelon unatia na tende, usiweke asali, alafu kunywa, utajiona usiku.